Kwa mujibu wa mtandao wa Google, wasanii 10 waliotafutwa, yani kuwa searched sana, yani most searched artist kwa Kenya peke yake, territory ya Kenya tu peke yake, kwa miaka 15 iliyopita. Namba 1 ni Diamond Platnumz.
Hiyo inajulikana.
Namba 2 ni Nicki Minaj. Namba 3 ndio ambayo nilikuwa naizungumzia ni Rose Muhando.
Asante.
Sasa Rose ana nini?
Ana mangoma, we Rose ana mangoma.
Ana kazi, ana kazi.
No, nazungumzia toa haya mafanikio.
Kuna mwimba injili ambaye anamweza Rose.
Toa haya mafanikio.
Wow, yani ajipange sana.
Jamani, sisemi
Rose.
Na Rose kajitengenezea
kazi yake. Sina doubt.
Jamani, ngoja mimi niwafafanulie
msingi hata asipofanya kazi.
Sina doubt na kazi yake.
kwa nini una
Doubt yangu iko kazi yake imeleta mafanikio gani kwake personally?
Okay. Hela.
Okay.
Sasa hela unaweza ukapewa hela, una matumizi gani?
Okay. Lakini mimi ngoja niwape tu siri.
Tangu nimesaini balozi. I'm crying.
Aya, Baba Levo, unajua watu wengi wanajiuliza kwa nini Rose Muhando amefanya vizuri sana Kenya.
I'm crying. Mtapa.
Unajua Kenya gospel yao ni tofauti kidogo na ya Watanzania.
Yes, ni gospel ya kidunia.
Ni gospel ambayo muda mwingi wanacheza. Yaani ni gospel ambazo zimekimbia. Na Rose Muhando ni aina ya wasanii wa mfano huo kwamba gospel yake ni ya kuruka. Unajua ana energy ya hivyo.
Kuna zile gospel ambazo zimepooza.
Ndio maana ikawa ni rahisi. Boni Mwaitege alihit Kenya hivyo hivyo.
Yuko wapi?
Yupo pia Bahati Bukuku kwenye top 10. Watanzania wako watatu. Bahati Bukuku yuko namba 7, alafu namba 9 yuko Alikiba.
Safi.
Bukuku naye kachomoza. Muda mrefu na yeye.
Yes.
Tuna watawala wa Kenya kimuziki.
Na kwenye kwa gospel Kenya wako vizuri sana.
Kenya kwanza watu wezagi.
Tunawanyosha.
Menyu ya leo.